Jina naitwa Ephraim Kapungu, ni meneja mradi kutoka British Council Tanzania, na leo tuko hapa chuo cha walimu Chang'ombe DUCE kwa ajili ya kumaliza mafunzo ya walimu takriban 300, walimu ambao walianza mafunzo yao mnamo mwezi wa 12 mwaka huu, mwaka jana, na sasa hivi wanamaliza mafunzo yao. Baada ya kuja kuhudhuria mafunzo mwezi wa 12, walipewa break kurudi mashuleni kwa ajili ya kwenda kufanya mradi, kuimplement kile ambacho wamejifunza. Walimu wao walikuwa wamejengewa uwezo kwenye mbinu bora za ufundishaji darasani, tunasema 21st century skills, na walirudi mashuleni kwa ajili ya kuanza kuimplement mradi madarasani kwao, na wamekuja leo kuleta mrejesho wa ile project ambayo walikuwa wamefanya, changamoto walipitia na mafanikio walipata. Lakini leo pia walikuwa wanasikiliza kazi za walimu wenzao, na wao wanapata mrejesho kutoka kwa walimu wenzao, kitu gani kimeenda vizuri na kitu gani hakijaenda vizuri. Mradi huu wa Connecting Classrooms ambao umefadhili mafunzo haya uko chini ya shirika la British Council, na kupitia mradi huu wa Connecting Classrooms tumekuwa tukifanya kazi na serikali katika nyanja tano. Kwanza nyanja za watunga sera, sera za elimu, lakini pia viongozi wa elimu, pia walimu madarasani, lakini pia kwa watoto wenye uhitaji maalum, na pia tumekuwa tukifanya kazi katika kuwaunganisha shule za Uingereza na shule za Tanzania. Wanaweza ku exchange ideas, Watanzania wanajifunza mambo mazuri kutoka Uingereza na Waingereza wanajifunza mambo mazuri kutoka Tanzania. Mradi wa Connecting Classrooms umekuwa Tanzania kwa zaidi ya miaka 10, lakini sasa hivi ni phase ya 4 ambayo ilianzia mwaka 2018 itaisha mwaka 2022. Tumeweza kufikia zaidi ya shule 500 Tanzania nzima, tumeweza kufikia zaidi ya walimu 5,000 Tanzania nzima, ukiunganisha wakuu wa shule pamoja na walimu wa madarasani.
Jina langu mimi naitwa Ayubu Yohana, ni mwalimu katika shule ya msingi Kitunda ambayo iko manispaa, tuseme jiji la Dar es Salaam. Nimehudhuria mafunzo haya ya classroom route ambayo yameniletea faida kubwa, na mwanzoni kwa sijui namna ya kuwavuta watoto kukaa pamoja katika kujifunza. Baada ya kufundishwa nilizingatia. Nilivyorudi shuleni nikaamua kuingia kwenye uhalisia wenyewe, nikafanya jinsi tulivyofundishwa, kuwakusanya watoto na kuwasikiliza watoto, hasa wanataka nini. Watoto wana kiu ya kujua hesabu, lakini mbinu tunazozitumia ni mbinu zile za zamani. Watoto wanatamani kuona vitu vipya, mbinu mpya ambazo zinawasaidia kujifunza somo la hisabati kwa njia rahisi kabisa, kwa furaha, sio kwa shuruti wala viboko. Hii ni mara yangu ya pili kushiriki, na mara ya kwanza nilifika nikaona ni kitu kigeni. Baada ya kufundishwa namna ya kuconnect wanafunzi nilifurahi, kwa sababu ni zaidi ya miaka 10 na toka nimetoka chuo. Kwa sasa nikawa nimepata kitu kizuri, nikaona mbinu nilizopewa za namna ya kuwafanya watoto wawe pamoja zinaweza zikawasaidia watoto wangu au wanafunzi na wafundisha, na hii imeniletea faida kubwa, na nafikiri nikiendelea hivyo itakuwa ni nzuri zaidi. Hizi mbinu ninazozitumia zimewavutia sana wanafunzi na wamekuwa wakifanya kazi yangu kwa morali kubwa kuliko unavyofikiria. Na walimu wakaniuliza, umewafanyia nini watoto? Mzazi mmoja ametoka kutoka nyumbani kwake kuja shuleni na kuja mpaka darasani pale, na akanikuta niko kwenye kipindi, akauliza, wewe ndio mwalimu Yohana? Nikamwambia ndio. Akasema mwanangu anaitwa fulani bin fulani, niitie darasani. Nikamwita. Akasema mwalimu, kwa mbinu hizi ulizomfundisha mwanangu, nimebishana naye mpaka akanielewesha vizuri kwamba ni kitu kizuri, mwanangu anafanya homework na kadhalika. Mwalimu, hela hii hapa, nampa mtoto ya kupe kwa sababu ya nani, jinsi unavyomfanya aelewe hesabu. Lakini pia mwalimu mwenzangu ambaye anafundisha darasa la 4, mwanae yuko darasa la 5, akafurahia sana. Asema mwalimu, kila siku niambie kitu unachokitaka, na mpaka sasa ameweza kununulia soda, maji. Asema niambie hata kama unataka chips, unataka nini. Nikamwambia nashukuru. Asema mwanangu alikuwa hapendi hesabu, lakini sasa hivi akifika nyumbani, kitu cha kwanza lazima umkute anafanya hesabu. Nashukuru.